Trust in Him, raise your hands and pray.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM.
Steps don't. You're the only one who can show me the
Acha nikujuze tu kama leo ni Ijumaa ya tarehe 2 mwezi wa 6 2023.
way. Show me the way.
Basi leo nikujuze tu kama ni kaswaida mwanzo mwisho, wapenzi wasikilizaji.
Inshallah,
Insha Allah, insha Allah ni saa 2 na dakika 7 hapa kwenye Radio Black FM kwenye masafa yetu ya 94.9 jijini Bujumbura. Hata pia huko mikoani mnatusikiliza bila chenga yoyote.
inshallah.
Watu wa huko USA, watu wa huko Europe, watu wa huko Asia na pengine pote, natumai mko sambamba na Radio Black FM. Acha nikujuze tu kama ni mimi Charmante Mjengoni na kuletea mengi zaidi tumekuandalia siku ya leo, na vile vile nitakuwa na mwenzangu, na vile vile mwenzangu tu ajitambulishe na itakuwa bora zaidi. Mshasikiliza, ni mimi Charmante Mjengoni wa 94.9, wanakuambia 94.9 ndio habari ya mjini pote inasikilizika. Karibu sana mwenzangu
Asante sana, na nikiwasalimu nyinyi wote ambao mnaifuata Radio Black FM kupitia masafa mafupi ya FM 94.9. Tukiwaambieni hivi leo ni Ijumaa na mkiwa na Charmante na pia Deo Icho na Isavye Kivumbi, niko nanyi sambamba, ndiyo kabisa.
aka Kivumbi.
Na nafikiri leo tuwafikishia mengi zaidi na kuhusikana na maisha. Punde tutarejea kunako mada yetu ya siku ya leo.
Naam, natumai mshamsikiliza mwenzangu anakwambia yeye ni Deo aka ni Kivumbi. Acha basi tumeze mate kidogo ili usikilize hii kaswaida anakwambia Kiama ya Ahmed Uthman. Wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, kaa chonjo ya redio yako ili upate mengi zaidi tunakuandalia.
Siku ya Kiyama, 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 watu watalia sana. Hiyo siku ya Kiyama, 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 watu watalia sana.
Naam kabisa, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, nakwambia tu leo ni Ijumaa, tunanukia weekend. Wewe msikilizaji wetu wa Radio Black FM, nakwambia tu baki na radio hii ili upate burudani ya kutosha na weekend, ili ujipangilie vizuri kupitia Black FM. Anakuambia tumkanyenge shetani. Basi acha nimpatie fursa mwenzangu bwana Deo Kivumbi ili awazungumze mada yetu ya leo, topiki yetu ya leo tunaiongelea aje?
Naam, kwa siku ya leo huwa ni Ijumaa na kwa wafanyakazi wengi sana ni siku ambayo huwa wanapashwa kutimiza ratiba yao ya kazi, ema wanatimiza mipango yote ambao huwa wanakuwa wameandaa kwenye wiki. Sasa kwa siku ya leo tunaongelea kipi? Ni siku ambapo tunaweza tukasema ni siku ambayo anatimiza mfanyakazi anatimiza ratiba ya wiki nzima. Na ni siku ambayo ye mwenyewe anaweza kaikaa pale afu
Akatafakari
akatafakari ama akajikagua ye mwenyewe, atizama kwamba ameweza kutimiza ratiba yake ya wiki nzima.
au kitu gani haswa atakuwa kwenye ratiba yake, kitu gani atakuwa amekosea ili ajipange aongezee katika, kama hii wiki imekuwa finyu kwake, alafu kwenye wiki ijayo ili ajipange, ajikosoe.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Wanakwambia kila siku mwanadamu akamiliki, labda atakuwa amekosea hii wiki, ila wiki ijayo ili akosoe.
ndiyo kabisa. Ukiwa haukutimiza ratiba vilivyo kama jinsi unakuwa umepangilia wewe kikazi, Niweza kutafakari, ujifikirie, je, kwa nini sikufanya kazi hii ambayo nilikuwa nimepangilia kwenye wiki hii, na ni kipi nifanye ili hiki ambacho sikufanya kwenye hii wiki, wiki ijayo niweze kukitimiza.
Naam, acha basi ili tuongelee kwa uchache vile tunaanza, uwe mwenyewe umetia topiki mezani ili uongelee kile kwa uchache ili tuwapatie fursa wasikilizaji, na vile vile kipi wewe ni mfanyakazi, wewe ni hapa Black FM mfanyakazi, kitu gani haswa, tunaanza na sisi binafsi, kitu gani haswa katika hii wiki Jumatatu hadi hii Ijumaa, kitu gani haswa chenye umeona ratiba yake haikuwa sawa, ili wiki ijayo ratiba uiongezee na iwe sawa kwa mstari,
Unaona? Ndio. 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 Aongezee ratiba ema ajikosoe.
ajikosoe au aongezee pia.
Ndio. Na ni fursa yenu nyinyi wasikilizaji wa
Tunaanza na wewe kwanza, wewe hapa, tunaanza na sisi wenyewe.
sawa, tunaanza na sisi wenyewe. Tukianza na sisi wenyewe kikazi, huwa mtu anapanga ratiba ya wiki kama jinsi topic yetu inavyosema.
Naam.
Na katika kujikosoa ema katika kutazama kwamba yale yote ambayo umepangilia ameweza umeyafikisha ema umefikia malengo yako, ni kwamba unatizama kivyangu mimi ratiba ambayo ya kazi, ratiba ya Black FM ambao huwa tunakuwa tumepangilia kiprogram kupitia vipindi, ni kwamba vipindi vyote kufika leo viko sawa, vipindi vyote vimefanyika kama vilivyo.
Naam.
Kinachobaki ni kutazama, je, zingine ratiba ambazo tulikuwa nazo, kuna baadhi ya wafanyakazi ambao hawakuweza kutimiza vilivyo ratiba zao tokea na nini, tokea na matatizo fulani kama magonjwa, ema mfanyakazi yeye mwenyewe kivyake anaweza kuwa hakutimiza vilivyo kama jinsi ratiba yetu inavyopangiliwa, ratiba ya kazi hapa Black FM.
Naam.
Sijui kama wewe katika kipindi hiki ambacho unachokifaa kila siku, ema katika jinsi unavyopashwa kufika hapa kazini umeweza kutimiza ratiba yako.
Mimi naweza nikasema ratiba yangu ya kwanza katika hii wiki, ratiba yangu ya kwanza, wewe ndiye kwanza niseme, wewe ndio kipengele cha kwanza unafuatilia ratiba. Yaani tuseme wewe ndio shefu.
Ndio.
Acha mimi niseme kivyangu, lakini wewe lazima unaweza kama nina maitilafu unaweza ukasema mimi cha kwanza nimefika yani kabla ya masaa ya kipindi, ili nijiandae yale nitakuwa nitaingia kwenye studio niwe sawa. Unaona?
Sawa sawa. Aha.
Na kitu kingine kwa wasikilizaji, kwa hii wiki nimeongelea nao vizuri, wameenjoy na vibe kubwa sana. Na natumaini na siku ya leo weekend inaanza leo, anakwambia.
Ndio.
Nataka wasikilizaji wetu hasa kwenye kipindi hichi cha Sham Sham za Pwani, wasikilizaji wa Black FM, nataka vibe ya nguvu na vile vile weekend mjiandalie vizuri ili wiki tuimalize vizuri na tutaanza Jumatatu vizuri.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa sawa. Sasa tunamalizia tukitoa ushauri kwa wale wote ambao hawakubahatika kutimiza ratiba zao kikazi, ili wiki ijayo wajikosoe, watazame ni matatizo gani ambayo wamewakumba ili wasiweze kutimiza ratiba zao za kikazi. Ikiwa wewe ni yule ambaye msikilizaji wa Radio Black FM unatufuata, na wewe utapewa fursa ya kupiga simu afu unaongelea kidogo kuhusikana na ratiba yako ya hii wiki ambayo tumeimaliza, jinsi ulivyoifatisha na jinsi ulivyoirekebisha. Kwa hiyo sasa
Namba yetu ya simu, na wanakuambia hivi Waswahili, kazi ni msingi wa maisha, na vile vile kazi, udharau kazi hufa maskini kila siku.
Ndio. Ndio.
Inabidi kila wiki unajiandaa wiki yako iwe nzuri katika kazi yako. Namba yetu ya simu ni 65 609 609 65 69.
609.